رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، أما بعد. باب ما جاء في صيام شهر شعبان. روت عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر منه صياما في شعبان، متفق عليه. Hadithi hii ambaye Al-Hafidh Al-Mundhiri rahimahullah ameanza nayo katika mlango huu, mlango wa Shaaban, katika fadhlu siyami Shaaban, anasema rawat Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha amepokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yasumu hatta naqula la yuftir. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga Ramadhan, yani akifunga saum mpaka watu wanasema ya kuwa hatakuwa mwenye kufungua tena. Wayuftiru hatta naqula la yasum, alikuwa akifunga Mtume alayhi anafungua mpaka mtu labda atasema tena Mtume alayhi salatu wassalam hatakuwa ni mwenye kufunga Ramadhan. Na hii ni kuonyesha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya i'tidal, yani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na balance maisha yake. Wakati mwingine anafunga mpaka watu wadhania ya kuwa hatafungua, na wakati mwingine akafungua mpaka watu wakadhani ya kuwa hatafunga tena. Na hii imekuja katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam mwenyewe anasema, lakini asumu wa uftir. Alipo wale masahaba watatu walipokuja wakaulizia kuhusu ibada ya Mtume alayhi salatu wassalam, na mmoja akasema ya kuwa mmoja katika wao alisema nitakuwa nafunga bila kufungua, yani atakuwa nafunga tu mfululizo. Aliposikia Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia, lakini asumu wa uftir, lakini mimi nafungua, yani nafunga wakati mwingine, wakati mwingine nafungua. Kwa hivyo hii ndio i'tidal. Ndio maana katika hizi ahadith akasema kana yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum. Alikuwa akifunga mpaka watu wanasema ya kuwa Mtume hatafungua tena, tena anakuja anafungua, anakaa bila kufunga mpaka watu waseme tena Mtume afungi. Kwa hivyo alikuwa ana balance maisha yake, ana balance saumu yake kama alivyosema, lakini asumu wa uftir. Kisha akasema baada dhalika Aisha radhiyallahu anha, wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qattun illa Ramadan. Anasema sijamuona Mtume alayhi salatu wassalam anakamilisha mwezi isiyokuwa istakmala siyama shahrin qat illa Ramadan. Sijamuona Mtume alayhi salatu wassalam akikamilisha saum ya mwezi mzima isipokuwa Ramadhan. Alafu akasema baada dhalika, wama raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban, na sijaona Mtume alayhi salatu wassalam anafunga zaidi kama vile anavyofunga katika mwezi wa Sha'ban. Katika riwaya ya Muslim anasema wa fi Muslim qalat an Aisha qalat Aisha radhiyallahu anha walam arahu saiman min shahrin qat akthara min siyamihi fi Sha'ban kana yasumu Sha'bana kullahu kana yasumu Sha'bana illa qalila. Kwa hivyo imekuja katika hizi ahadith ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam katika riwaya ya kwanza ambaye ni muttafaqa alayhi Anasema ya kuwa ma raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban, yani sijaona Mtume alayhi salatu wassalam akifunga mwezi, yani kwa wingi, anafunga siyam kwa wingi kama vile mwezi wa Shaaban. Na katika hii nyingine, katika hii riwaya ya Muslim inasema kana yasumu Shaabana kullahu, alikuwa akifunga Shaaban yote. Na kullahu hapa inamaanisha kama inavyoelezwa na lafzi ambayo iko baada yake, ai kana yasumu Shaabana illa qalilan, yani alikuwa akifunga kama Shaaban kama yote isipokuwa chache, labda anaweza fungua siku mbili, tatu, nne, na siku yani nyingi anafunga na chache huwa anafungua. Hiyo ndio maana ya kana yasumu Shaabana kullahu. Naam. Idhan hii ni hadithi kuonyesha kuwa namna Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa akifunga mwezi wa Shaaban. Unakumbuka katika darsa iliyotangulia tulipochukua masala ya siyam, masala ya siyam kufunga, hadithi ambayo ilikuwa kabla katika Muharram, Mtume alayhi salatu wassalam, ukirudi nyuma, labda mjaribu kurudi nyuma katika zile hadithi za last week, anasema katika ilivyokuja katika majaa fi saumi al-Muharram, majaa fi saumi al-Muharram, alisema rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alayhi wasallam afdalu siyami ba'da shahri ramadhana shahrullahi al-Muharram, rawahu Muslim. Yani Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza wakati mwezi ambaye kwamba ina fadhila zaidi kufunga ni mwezi baada ya Ramadhan, ni mwezi wa Muharram. Lakini mwezi wa Muharram hatujaona ya kuwa hadithi ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amezifunga ama fadhila nyingine ambayo imeamrishwa mtu kufunga isipokuwa siku gani? Isipokuwa katika Ashura, Tasua na Ashura. Tasua Mtume alayhi salatu wassalam hakufunga, lakini aliweka nia akisema ya kuwa la in ishtu ila alqabil la asumanna tasi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hapa katika mwezi wa Shaaban amesema amefunga Shaaban yote au illa qalilan. Kwa hivyo ipi sasa iko na fadhila zaidi, hii ama hii nyingine? Ahlul ilm wamezungumzia na tanukuu kalamu ya al-Imam an-Nawawi rahimahullah alivyoeleza hapa baada hii hadithi yenye inakuja. Kwanza tusome hii hadithi, hii hadithi pia. Tayib, Imam an-Nawawi rahimahullah akieleza kuhusu hii ishkal yenye iko kwenye, yani je, kuna shida katika hizi hadithi mbili? Kwanza kabla ya kusoma Imam an-Nawawi rahimahullah anasema Sheikh Abdurrazzaq ya kuwa wa hadha alhadithu la yu'aridu haditha alladhi marra ma'ana wa huwa anna afdala as-siyami ba'da ramadana siyamu shahri llahi al-muharram fa iktharuhu min as-siyami fi shahri sha'ban la yu'aridu kauna afdal as-siyami ba'da ramadana siyamu shahri llahi al-muharram. Sheikh anasema hapa tuko na hadithi, kuna Shaaban ambaye Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikithirisha kufunga, na kuna Muharram ambaye kwamba imesemekana hiyo ndio afdalu siyam, lakini haijapokewa kufunga isipokuwa katika Ashura na ile ambaye ni Tasua Mtume aliweka nia. Kwa hivyo Sheikh anasema hapa hakuna mgongano kati ya hizi hadithi mbili. Hii inaonyesha ya kuwa hii ni bora zaidi kufunga, na hii inaonyesha Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya akifunga zaidi kuliko hii nyingine, pamoja na kuwa ile ni bora kuliko hii. Kisha baada dhalika akanukuu maneno ya Imamu Nawawi rahimahullah, anasema waqad dhakara ahlu alilmi tawjihatin fi al-jam'i baina alhadithain. Ulama wamesema njia za kukusanya hizi hadithi mbili.
Wa minhum an-Nawawi rahimahullah fi sharhi sahih Muslim dhakara tawjihaini, ametaja yani njia mbili, njia za kukusanya. Ya kwanza, al-awwal qala la'alla an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam lam ya'lam bihadha al-fadl al-muta'alliq bi shahri Muharram thumma akhbara bihi ba'da an kana yukthiru min siyami shahri Sha'ban. Anasema huenda Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa anajua kuhusiana na umuhimu ama ubora wa kufunga mwezi wa Muharram, na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga mwezi wa Shaaban, kisha baada dhalika, baadaye akajulishwa. Kwa hivyo anasema hiyo ni njia moja. Ya pili, la'allahu athani la'alla thammata mani'an hasala linabii sallallahu alayhi wasallam min jihadin au maradin lam yatamakkan bisababihi al-ikthara min as-siyami fi shahri llahi al-muharram. Anasema huenda ikawa kuna jambo ambalo linafanya Mtume alayhi salatu wassalam limemzuia kufunga. Huenda ni kwa sababu labda alikuwa anashughulika na jihad, huenda alikuwa na ugonjwa, yani kulikuwa na adhar ambazo kwamba zinafanya Mtume alayhi salatu wassalam asiwe ni mwenye kufunga sana mwezi wa Muharram kama vile alivyokuwa anafunga mwezi wa Shaaban. Lakini pamoja na hivyo anasema lakinahu akhbara bi anna siyama fi shahri llahi almuharram afdalu siyami ba'da Ramadan, lakini amebainisha ya kuwa afdalu siyam ba'da Ramadan ni shahrullahi almuharram, hata kama hajafunga sana na amefunga zaidi katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo hivyo ndio walivyoeleza ahlul ilm kuhusiana na hadithi hizi mbili. Tayib, hadithi hii nyingine bado inahusiana na masala ya Shaaban, na hadithi hii pia iko na mahala ambaye labda inahitaji kurudia zaidi. Anasema rawa Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lirajulin hal sumta min sarari hadha ash-shahri, yani Sha'ban, qala la, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha aftarta min Ramadana fasum yawmaini makanahu, muttafaqun alayhi. Kisha akasema baada dhalika sararu shahri siraruhu, qala al-Farra al-fathu ajwad, yani unaweza sema sararu shahri au siraru shahri, lakini al-ajwad yani al-ahsan bilfathi, wa sararuhu thalathu lughat. طيب، قال أبو عبيد سرار الشهر آخره. طيب، ما معنى سرار الشهر أو سرار الشهر؟ ما معناه؟ Anasema yani iwe ni bilfathi sararu shahri au siraruhu, itakuwa maana yake ni nini? Abu Ubaid taban huwa hadha Abu Ubaid Qasim bin Sallam anasema ya kuwa siraru shahri akhiruhu, wa qala ghayruhu huwa wasatuhu wa qila akhiruhu. Tayib, hadithi hii inasema ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapokea Imran bin Husayn radhiyallahu anhu, anasema Imran bin Husayn anna nabiya sallallahu alayhi wasallama sa'ala, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama qala lirajulin, Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia mtu moja katika masahaba, hal sumta min sarari hadha ash-shahri shay'an, alimuuliza je, umefunga mwisho wa mwezi huu? Yani anamaanisha mwezi wa Shaaban, yani Shaaban. Qala la. Qal faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha aftarta min Ramadhana, ukishafungua mwezi wa Ramadhan, fasum yawmaini makana, ukishamaliza Ramadhan ufunge siku mbili baada ya Ramadhan. Tayib, hapa hadithi hii Ya kufunga, Mtume alayhi salatu wassalam anauliza mtu ya kuwa je, umefunga mwisho wa hii mwezi? Kwanza siraru shahr tumesema ahlul ilmu wametofautiana maana yake ni nini. Je, ni mwisho wake ama ni katikati ya mwezi? Yani katika hizo mbili, ni katikati ya mwezi ama ni mwisho wa mwezi? Ikiwa kuna baadhi ahli ilmu wamesema ni wasatuhu, ikiwa wasat inamaanisha, inakuwa inamaanisha nini? Wakasema ni ayyamul bidh, itakuwa inamaanisha nini? Ayyamul bidh. Tayib, tukisema ni mwisho wake ambaye ulama wameeleza hapa, ulama lugha wanasema ni mwisho wake. Hapa kuna ishkali kwa sababu imekuja katika hadith ambaye ni hadith sahih kadhalika. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, hadith taban hii ni muttafaq alayhi kadhalik, la yataqaddamanna ahadukum ramadhana bisawmi yawmin au yawmayn illa an yakuna rajulun kana yasumu yawmahu falyasum dhalika alyawm. Imekuja katika hadithi ya kuwa kuhusiana na mwezi wa Shaaban, mtu asiwe ni mwenye kufunga kabla ya Ramadhan bisaumi yaumin au yaumain, yani mtu akifunga asifunge kabla ya Ramadhan kama hakuwa na ada ya kufunga. Kama ilikuwa mtu kawaida anafunga labda yaumul khamis, yaumul ithnain wa yaumul khamis, alikuwa anakithirisha saum, la bas, huyu mtu katika ada yake anaweza endelea. Lakini hapa anasema Mtume alayhi salatu wassalam amekataza mtu kuanzisha saum yaum, imebaki labda Ramadhan siku mbili au siku tatu mathalan, yaum au yaumain, imebaki siku moja ama siku mbili, isipokuwa kwa yule mtu ambaye kwamba kana yasumu saumahu anasema illa an yakuna rajulun kana yasumu saumahu falyasum dhalika alyawm. Kwa hivyo anayeruhusiwa kufunga kabla ya Ramadhan siku moja ama mbili ni yule ambaye kwamba alikuwa anafunga kabla. Mfano labda mtu alikuwa anafunga yaumul ithnain wal khamis, labda anafunga siyamu Daud wa hakadha, yasumu yawman wa yuftiru yawman. Kwa hivyo huyu anaruhusiwa kufungua. Wa illa imekatazwa kufunga kabla ya Ramadhan, hasa ikiwa maana ni kuwa ihtiyat li Ramadhan. Labda mtu anasema mimi nataka kufunga, kama ni Ramadhan nitakuwa nimepata, kama si Ramadhan pia nitakuwa hakuna shida. Hiyo haifai. Ihtiyatan li Ramadhan hadha mamnu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia tukiona mwezi ndio tufunge, na idha raaitum shahr fasumu. Kwa hivyo shahr imefungamanishwa na wujubi yake na kuonekana. Ikionekana, faman shahida minkum shahra falyasum. Idhan haufai kufunga kabla ya kuona mwezi. Tayib, hapa tukielewa hivyo inakuwa tayib. Ma maana qauli nabii alayhi salatu wassalam alipomwambia huyu sahaba akamwambia idha aftarta fi min ramadhana fasum yawmaini makanahu. Sasa ahlul ilm wanatuambia huyu ambaye ameambiwa afunge siku mbili baada ya Ramadhan, sehemu ya hizo siku mbili, siku ambazo alikuwa amewacha, ni yule ambaye alikuwa na ada ya kufunga alafu akawacha. Kwa hivyo huyu tu ndio anaweza fanya nini? Huyu tu ndio anaweza lipa. Na kadhalika huku kulipa inaonesha mtu anaweza lipa kitu ibada ya sunna. Yani hii ni hadithi kadhalika inaonesha nini katika fawaid ambayo kwamba inapatikana katika hii hadithi ni qada'u an-nawafil, kulipa zile vitu ambazo ahyana ni za sunna. Na imekuja Mtume alayhi salatu wassalam, mnajua katika kulipa mfano sala rak'atay al-fajr, mfano kama rak'atay al-fajr, mtu alikuwa amesimama baada ya sala akawa anaswali. Mtume akamuuliza ni sala gani hii unaswali? Asubhu arba'a au ma yuqaribu hadha al-ma'na. Akasema yule sahaba, sikuwa nimeswali raka mbili kabla, ndio nilikuwa naswali. Kwa hivyo na Mtume alayhi salatu wassalam hakumwambia usiswali, akarrahu ala dhalik. Kwa hivyo ikawa inajuzu mtu kuswali sala Labda mtu ambaye amepitikiwa na salatu rak'atay alfajr anaweza lipa baada alfajr, wakadhalik baada na akiacha mpaka mfano baada shuruq inakuwa ni ahsan zaidi. Tayib, kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam ilivyokuja katika ahadithi ni kuwa alikosa kuswali rak'atain za dhuhur, rak'atain za dhuhur, kisha baadaye akakuja akalipa baada al-asr. Alipoulizwa akasema kuna watu wamemshughulisha, kwa hivyo akawa ni mwenye kuswali zile rakaa mbili baada al-asr. Kwa hivyo hizi zote zinaonesha ya kuwa ahadith zote, hii ahadithi ambayo sasa tumetaja hizi ni za sala, za kulipa sunna, na kadhalika hadithi ya kulipa saum ni kama hii, na ulama wamechukua kutoka katika hii hadithi ya kuwa mtu anaweza lipa sala za suka, zile ibada ambazo kwamba ni za nawafil. Anasema, nitawasomea maneno ya Sheikh hapa alivyo Sheikh Abdurrazzaq hafidhahullah, anasema qauluhu fa idha aftarta min ramadhana fasum yawmaini makanahu akhadha minhu alulamau mashru'iyyata qada'i at-tatawwu'i idha tarakahu almar'u wa lam yatamakkan min alqiyam bihi. Anasema akhadha minhu alulama, yani akhadha alulama min hadha alhadith, wamechukua kutoka kwa hii hadith mashru'iyyata qada'i at-tatawwu' idha tarakahu almar'u wa lam yatamakkan min alqiyam bihi. Ikiwa mtu alikuwa anaswali mfano sala za sunna, ama labda alikuwa anaswali kawaida, anafunga kawaida, alafu akapitikiwa, kwa hivyo anaweza lipa ile sunna ambayo imempita. Naam, kupitia katika hii hadithi Mtume alayhi salatu wassalam alipopitwa na hiyo saum alimwambia ya kuwa baada ya Ramadhan, fa idha aftarta min Ramadhan, ukishafungua Ramadhan uswali ufunge baada ya Ramadhan, fasumi yaumaini makana, funga siku mbili badala ya hizi siku ambazo kwamba umezifungua. Nafikiri inshallah ya hadithi itakuwa imeeleweka. Idhan baada dhalika Sheikh ameanza kutaja babu ma jaa fi siyami shahri Ramadhan. Katika tartib ya hii kitabu, tartibi ya Al-Hafidh Al-Mundhiri rahimahullah, ameanza na saum ya shahru ya Muharram, kisha akaleta shahr Shaaban, kisha akaleta Ramadhan, na baada ya Ramadhan ataleta Shawwal, kisha Dhulhijja. Kwa hivyo amefatanisha hizi siyam, hajazifatanisha kulingamana na fadhila, lakini amezifatanisha ahadith kulingamana na nini? Kulingamana na miezi. Taban kawaida ahlul ilm wakizungumzia masala ya siyam wanaleta kwanza siyamu Ramadhan, kwa sababu hii ndio afdal. Kwa hivyo analeta siyamu Ramadhan, kisha baada dhalika analeta zile saumu za sunna. Lakini al-Imam al-Mundhiri rahimahullah hapa ameleta kwanza kabisa, ameanza na hadithi ambazo zinazungumzia katika mwezi wa Muharram ambaye ndio mwezi wa kwanza, kisha baada dhalika akaleta Shaaban, sasa ameleta masala ya Ramadhan. Tayib. Rawa Abu Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha jaa Ramadhanu futihat abwabul jannati wa ghulliqat abwabu jahannam wa suffidat ash-shayatin, muttafaqun alayhi. Anasema suffidat ash-shayatin ay ghulliqat wa uthiqat bi aghlal al-hadid. Kwa hivyo hizi hadithi hii inaonyesha fadhila kadhalika ya Ramadhan. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, Ramadhani inapoingia huwa wale mashayatin futihat abwabul janna, zinafunguliwa milango za janna. Na mnajua milango za janna ni athamania, yani tuftahu fihi abwabul jannati thamania, na kisha inafungwa milango ya jahannam ambaye ni saba, yani tughallaqu abwabu annari sab'a. Kwa hivyo milango ya jahannam ni saba na milango ya janna ni thamania, kama ilivyokuja katika Quran, laha sab'atu abwabin likulli babin minhum Juz'un maqsum. Naam, hiyo ni katika Jahannam. Naam. Idhan hii ni kuonyesha yani Muislamu anatakikana kujitahidi katika amal maadama amal yani umefunguliwa milango za janna na milango ya Jahannam imefungwa, wasufidat ashayatin, na shayatin zimefungwa, yani zimetiwa minyororo. Kwa hivyo inakuwa Muislamu hana kitu nyingine ya kumsumbua illa nafs al-amara bisu. Kwa hivyo inabakia kile kitu ambaye inasumbua mwanadamu baada dhalika, hakuna kitu nyingine, inakuwa ni nafsi peke yake inamsumbua, nafsi al-amarati bisu. Sheikh hapa amesema masala ya tasfidu shayatin ay ithaquha biaghlal wa tasfiduha, yaqulu yahbisuha wa yamna'uha min an tukhlisa ila ma kanat tukhlisu ilayhi fi ghairi Ramadan. Akanukuu kutoka kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema almuwaththaqu bilhadidi qad yahsulu minhu ba'd ash-shay lakinahu la yatamakkanu min an yukhlisa ila ma kana yukhlisu ilayhi qabla ithaqihi bilhadid. Anasema huenda shayatin zikawa kuna vile zinaweza affect mtu hata katika Ramadhan, lakini namna ilivyokuwa mara ya kwanza inafanya, kwa sababu anasema kule kufungwa, zikishafungwa, naam, haiwezi kuwa zinafanya au zikakuwa active kama vile zilikuwa zikifanya mara ya kwanza, lakini huenda ikapatikana nau'u ta'thir. Na taban umuman hii ni ijtihad za ahli alilm, lakini hadithi ilivyoelekeza wadhih ni kuwa zinafungwa. Na kitu ambayo inabakia alhasil, Sheikh anasema baada dhalika anna min fadaili Ramadan anna shayatina tusaffad fala tatamakkanu min an takhlusa ila ma kana takhlusu ilayhi fi ghairi Ramadan. Kwa hivyo haiwezi affect mtu kama ilivyokuwa inamuaffect mfano kabla ya Ramadhan. Hiyo ndio muhimu. Tayib, kisha baada dhalika Sheikh anasema baada dhalika lakin tabqa an-nafsu al-amara allati ta'malu amalaha. Kwa hivyo baada dhalika shaitani wamefungwa, lakini kuna nafsi al-amara bisu. Ndio utapata bado Ramadhan kuna watu wanafanya tu maasi na ni Ramadhan. Kwa hivyo kuna nafsi al-amara bisu. Sheikh akasema baada dhalika kumalizia, falmaqsudu anna ramadhana idha aqbal fa'ala almuslimi an yaghtanima ightinaman 'aziman wa an yas'a linaili aljannati fa abwabuha fihi tuftah wan najatu minan nar fa abwabuha fihi tughlaq. Kwa hivyo muhimu ni kuwa Muislamu awe ni mwenye kunufaika na wakati wa Ramadhan, maadama janna abwabu zake milango zake ziko wazi na milango ya Jahannam yamefungwa. Kwa hivyo ajitahidi kujiweka mbali na moto wa Jahannam. Kisha baada dhalika Sheikh akaleta hadithi ya pili katika fadlu as-siyam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ay imanan billah wa biwa'dihi al'azim wa ma a'addahu li'ibadihi almuttaqin. Ikiwa huyu mtu akona imani ya kuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini ya kuwa Allah amemwahidi na yale ambayo kwamba Allah amemwahidi akifanya bidii atapata. Naam, wahtisaban, na akawa anatarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yarju bisiyami ramadhana thawab Allah wan najat minan nar wal fawza bil janna wa naili ridha Allah. Ikiwa anatarajia kuwa bisiyami ramadhana thawab, anatarajia akifunga, yarju bisiyami ramadhana thawab Allah, akiwa anatarajia thawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wan najata minan nar wal fawza bil janna wa naila ridha Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia na awe ni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, awe ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Na kama vile tulivyotanguliza, ahlul ilm wanasema ya kuwa hii ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ay saghair, amma alkabair fatahtaju ila tauba lianna alkabair La budda laha min tauba. Kabair lazima mtu alete tauba ili awe ni mwenye kusamehewa. Naam, na hii imetangulia kama vile as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a kafaratun lima bainahunna ma lam tughsha al-kabair. Yani maadama mtu atakuwa anajiepusha na kabairu dhunub, basi atakuwa anasamehewa madhambi yake ambayo yanapita hapo katikati. Kisha baada dhalika ameleta ahadithi ambazo zinazungumzia babu majaa fi siyami sittati ayamin min Shawwal. Kwa hivyo unaona mara ya kwanza ameleta za Muharram, kisha Shaaban, kisha Ramadhan, kisha amekuja Shawwal. Tayib, anasema rawa Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man sama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahri. Anasema mtu akifunga Ramadhan kisha akafatiliza na sita ya Shawwal itakuwa ni kama amefunga mwaka mzima, ni kama amefunga mwaka mzima. Anasema Sheikh, dhakara al-musannif rahimahullah hadha al-hadith alladhi yata'allaqu bifadli siyami sittati ayamin min Shawwal wa huwa hadithun sahihun thabitun an Rasul sallallahu alayhi wasallam wala yultafatu ila tashkiki man shakkaka fi thubutihi. Anasema hii hadithi ni sahihi na hadithi taban iko kwa Muslim. Anasema wala haiangaliwi wale ambao kwamba wanadai ya kuwa labda hii masala ya sita min Shawwal haijathibiti au kujaribu kudhoofisha hii hadithi, la yultafatu ila aqwalihim, maneno yao hayazingatiwi kwa sababu hadithi ni sahihi. Naam. Kisha akasema baada dhalika wafihi hadhihi alfadila alazima wala yushtaratu fi hadhihi alayam asit an yatiya biha almuslimu mutatabi'atan mutawaliya, sio lazima zilete zikifatana. Muhimu ni kuwa afunge katika mwezi wa Shawwal, hata kama atafunga leo siku moja akae tena siku mbili kisha afunge. Muhimu Shawwal isiishe isipokuwa yeye amefunga mwezi wa Shawwal, hizo siku sita katika mwezi wa Shawwal. Wadhakara an-nabii alayhi salatu wassalam hadha thawab al-azim wadhalika anna al-hasanata bi'ashri amthaliha, hasana moja ni times 10. Kwa hivyo inakuwa fasanatu 360 yawman, mwaka mzima ni 360 yawman, yani 360. Fasiyamu Ramadhana ya'dilu 300 yawm. Kwa hivyo kufunga ukitimes hivyo unakuta kufunga mwezi mzima ni kama vile mtu amefunga siku 300. Alhasanatu bi'ashri amthaliha wa siyamu sittin min Shawwal ya'dilu 60 yawman lianna alhasanata bi'ashri amthaliha. Kwa hivyo ni kama Ramadhan, akifunga Ramadhani yote ni kama amefunga 10 months, na akifunga sita min Shawwal ni kama ameongeza mbili, naam, 60 days ambaye ni 2 months. Kwa hivyo itakuwa miezi 12 ambaye ni mwaka mzima. Hii ndio maana ya kasiyami dahri. Hadithi ambazo zimebakia za siyam ni mbili. Kisoma moja bado itabakia mbili nyingine, kwa sababu imebakia dakika zetu za kufika, tunamaliza kawaida time yetu ya kumaliza imefika. Inshallah tutamalizia next week, alafu baada dhalika, baada ya siyam itakuwa imebaki sadaqa. Kwa hivyo next week inshallah tutamalizia siyam, alafu tukiendelea na abwab za sadaqa ambaye ni babu thalith. Baada sadaqa itakuwa inabakia masala ya adhkar peke yake katika hii kitabu. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbil alamin